Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Nichukue nafasi hii tena, mpendwa mtoto wa Mungu, kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita nilikuwa na tafakari na wewe na naendelea kutafakari na wewe faida ya toba. Kumbuka Yesu ameshafufuka muda mrefu. Yesu anahitaji tu sisi tufanye toba. Ndicho kipengele cha muhimu kwenye safari hii tulionayo ya kwenda mbinguni. Ani Yesu anasubiri kuja tu kulichukua kanisa lake, na anataka kuona sisi tunafanya toba iliyo ya kweli. Anapokuja kulichukua kanisa lake, atukute sisi tumesamehewa dhambi. Kwa hiyo hakuna mafundisho mengine ya kufundisha, cha muhimu toba, toba. Mungu anataka tufanye toba. Yesu yuko mbinguni anatuandalia makao ya kila mmoja kuishi pale. Nani anaweza kuishi mahali pale? Yule aliyepata nafasi ya kufanya toba na toba yake ikafika kwa Mungu na Mungu akamsamehe. Huyo ndiye atakaye kwenda mahali ambako Yesu amekwenda kuandaa makao kwa Baba. Kwa hiyo kipindi kilichopita akasema utasamehewa dhambi yako yote, wala Mungu hataikumbuka, utafutiwa, utakuwa mpya. Sasa leo naongea tena faida nyingine ya toba. Toba ya kweli, toba ya kiroho inamwezesha mtu kujua ukweli. Toba ya kweli inakuwezesha wewe unayefanya toba kujua ukweli na kupata ufahamu. Mpendwa, kumbe unapokuwa na maisha ya dhambi hautajua ukweli na hautakuwa na ufahamu. Kwa ukifanya toba inayofika kwa Baba, inayofika kwa Mungu wetu aliyetupa njia ya kufanya toba tunapotaka kuongea naye, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hawezi kuongea na mwenye dhambi. Kwa hiyo akatupa njia ya kufanya toba, kwamba unapokuwa unafanya toba na ikapata kibali mbele za Mungu, inakuwezesha kujua ukweli, kupata ufahamu ambao umeibiwa. Kumbuka, shetani anaiba ufahamu wetu, anaiba akili zetu. Kwa hiyo toba inakuwezesha kujua ukweli. Kama hujafanya toba ya kweli, hautajua ukweli. Kwanza utakuwa mwongo, utakuwa mdanganyifu, utatafuta kundi la kukutetea, utajilinda wewe mwenyewe na utachukia hata na watu ambao wanakusaidia kwenda kufanya toba. Toba inakuwezesha kuwa na ufahamu. Toba inakuwezesha kujua ukweli. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Je, hauhitaji kujua ukweli? Hauhitaji kuwa na ufahamu? Fanya toba, itakufanya uwe karibu na Mungu, itakufanya umjue sana Mungu, itakufanya ujue ukweli kwenye maisha yako. Na unapokuwa mkweli, wewe ni mtu mzuri sana, kwa sababu Mungu ni mkweli na Mungu anataka sisi tuwe wa kweli, tuzungumze katika kweli, tuamue katika kweli, tutafakari katika kweli, tutende katika kweli. Sasa hautakuwa na sifa hizo kama wewe hujafanya toba, sababu toba ndio inatuwezesha kujua ukweli na kuwa na ufahamu. Hebu tuangalie Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 25. Neno la Mungu linasemaje? Nianzie tu 24. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa Kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Unasikia? Unajua ukweli, unakuwa na ufahamu. Ulikuwa unatumikishwa, unafanya kazi ya shetani, amekuwekea mtego, amekunasa, amekukamata, unamtumikia shetani. Wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe ni mganga wa kienyeji, wewe ni mwizi, wewe ni mwongo, wewe ni mchonganishi. Unapofanya toba, unajua ukweli na unakuwa na ufahamu. Na kuomba tu kwenye habari ya toba, uwe tuna uwezo wa kujua kwamba shetani ameweka mitego yake, na mitego yake ni mizuri sana, mitego yake inatamanisha sana, mitego yake ni ya starehe kweli kweli, mitego yake ni ya kujirusha. Ukicheza unaacha kumtumikia Mungu, unamtumikia shetani. Mungu akupe tu ufahamu wa kujua ukweli na kuwa na ufahamu wa kufanya toba ili mtumikie Mungu. Mungu, tunakuhitaji katika safari hii tuliyo nayo ya kwenda mbinguni. Tutawaliwe na toba. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.